Wameweka kuchanganya watu. Yesu amemwita kila kitu. Yule mtu akiwa na njaa, akidescribe Yesu anasema mkate wa uzima. Mkristo ako na kiu, akisikia kiu hana pesa ya kununua maji, anaita Yesu nini? Maji ya uzima. Shona. Yule mtu ambaye anajiona tu Mkristo jabari, anayemwita Yesu nani? Simba wa Yuda. Mtu mwingine ambaye anajenga mjengo, ukimuuliza Yesu ni nani, anakwambia Yesu ndio jiwe la msingi. Yaani yeye ana majina ya kila kitu. Kwa hiyo ukiniuliza kama yeye ni Simba wa Yuda, mimi sifa kama hii siwezi chukua, kwa sababu haieleweki Yesu ni nani. Yeye walimweka katika Biblia, wamempa machungu ya majina ili kupoteza watu wasimuelewe Yesu ni nani kwa maslahi yao. Lakini Yesu jina lake anaitwa Masihi Isa mwana wa Mariam. Hivyo ndio vile anamtambua katika Biblia na ndio vile anavyomtambua katika Qur'ani. Mpatie Lahi.
Rasulu Lahi,
Sema nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
nashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu.
Kwa maneno hayo shuhudia kwamba msingi wa kanisa umejengwa juu ya nani? Ambaye ni nani? Shetani. Sasa wewe nataka utumie tu akili yako. Mimi nishakwambia tayari, wewe una miaka 18, umetosha tayari ku decide for yourself. Mwenyewe angalia, upime. Utaenda mahali ambapo kwamba msingi wake ni shetani, ama utaenda mahali ambapo kwamba msingi wake ni Mungu. Wewe utaenda wapi?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Mwenyezi Mungu. Ili uende kwa Mwenyezi Mungu lazima ufanyaje? Taki. Kwa hiyo ili Mungu akubali dini yako, inakulazimisha uwe dini gani?
Muislamu.
Unasemaje wewe Muislamu? Uwe na dini ambayo Mungu anakubali. Tena Uislamu wenyewe ndio dini ya manabii. Mbali na kwamba ni dini ambayo ni ya baba yako mzazi, pia ndio dini ya manabii wote. Hakuna nabii alikuwa dini nyingine, na usidanganywe na mtu. Hakuna nabii yeyote alikuwa na dini nyingine isipokuwa ya Kiislamu. Kwa hiyo ni dini nzuri, na pia ukizaliwa umezaliwa ukiwa Muislamu. Wewe ulipozaliwa ushawahi batizwa? Hujawahi batizwa. Wewe umezaliwa ukiwa ni Saidi na umeishi ukiwa Saidi bila kubatizwa. Lakini leo wewe ukibatizwa unatolewa katika usaidi unaingia kwingine. Yaani hata wewe bado tu ni Muislamu. Kanisani ushawahi?
Ndio.
Umeenda eh? Lakini haukubatizwa.
Ndio.
Hiyo ulifanya decision nzuri. Bado umebaki tu katika Uislamu. Siwezi kuambia kama umetoka, labda zile kauli ambazo ulikuwa unatamka, ukitaka kurudi labda tu urudi kauli ya sahihi. Unasemaje utamke kauli nzuri urudi katika dini yako ya asili? Uko tayari?
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Rasulu alladhi balagha risala wa ada al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nafikiri ni siku nyingine tena ambayo tumekuja kwa ajili ya kuzungumzia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kawaida tunapenda tunatoa somo na somo tumetolewa nzuri kabisa na shehe wetu, na ni somo la manufaa. Sasa tutaingia katika sehemu ya pili, kwa sababu kwa kawaida baada ya masomo tunapenda kuuliza maswali, na Sababu amefika Pastor Kyalo, takuwa sina budi isipokuwa tu tuingie katika maswali moja kwa moja. Na maswali hizi tunapokuwa tunaulizana, si kwamba tuna chuki na mtu yoyote ama kwamba tuna chuki na Mkristo. Asidhani mtu labda tuna chuki na Biblia ama tuna chuki na dini ya Ukristo. Hapana, sisi hatuna chuki na mtu yoyote. Yetu sisi ni kufundisha tu Uislamu wetu kwa mafundisho yetu, na pia tukitafuta ushahidi kwa zile vitabu ambavyo vimetangulia. Tunayeona mzuri ambaye yanafanana na mafundisho yetu tunafundisha, na tukiona kwamba inaingia kombo kidogo, basi tunauliza, ama pia tunapenda pia kuulizwa. Kwa hiyo asije mtu akamistake, anaona labda Waislamu hawana kazi, wamekuja hapa kukashifu, kutukana, kuonea. Isifikiriwe hivyo. Sasa nitaomba mpatie nani amekuja pale, nimeona nani. Kuna huyu, kuna ule pale mwisho, sio eh? Kuna kile ule mwingine ampiga simu, ndio ilikuwa kuingia hivyo mitini. Hebu tuone Waislamu tena kwa ishara ya mkono. Waislamu ishara ya mkono. Haya, hawa shukran, barakallahu fikum. Wakristo hebu tuone hapa. Wale Wakristo wanapenda Yesu, sitaki wale wanashaka na dini yao. Kwa gari yule anapenda Yesu lakini kwa gari. Sawa. Haya, hakuna tatizo. Sasa patia huyu rafiki yangu upande wako, huyo. Mimi namuona Chalo leo, yeye anakuja kutufundisha, ana swali. Na tukingojea hapo mafundisho tutapoteza muda. Rafiki yangu, habari gani?
Salama.
Wewe unasema unaitwa nani?
Patrick.
Nani?
Patrick.
Patrick. Ni Mkristo.
Ndio.
Kanisa gani?
Anglican.
Hebu ongea na sauti kidogo.
Anglican.
Anglican.
Yeah.
Wewe unampenda Yesu sana.
Kabisa.
Ulibatizwa ukiwa mdogo?
Ndio. Ndio.
Ulibatizwa kwa nini?
Sijui.
Hujui kwa nini ulibatizwa? Lakini ukabatizwa tu.
Ndio, hata Yesu alibatizwa.
Yesu alibatizwa.
Ndio.
Yesu alibatizwa na nani?
Yohana.
Alibatizwa na Yohana.
Ndio.
Wewe unamfuata Yesu ama Yohana?
Wote.
Unafuata wote.
Ndio.
Kwa hiyo wewe si mwanafunzi wa Yesu, kwa sababu Yohana alikuwa na wanafunzi wake kando na Yesu alikuwa na wanafunzi wake kando. Sasa wewe ni mwanafunzi wa nani kwa hawa wawili?
Yesu.
Wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
Ndio.
Asante. Kuwa tu clear tukuelewe, kwa sababu ukisema unafuata wote utanichanganya, kwa sababu walikuwa katika uhai wote pamoja wawili, na wote wawili walikuwa na wanafunzi tofauti tofauti. Kuna wanafunzi wa Yohana na kuna wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yohana walikuwa wanafunga, wanafunzi wa Yesu walikuwa hawafungangi. Wanafunzi wa Yohana walikuwa wanabatiza, wanafunzi wa Yesu hawabatizi. Shanielewa? So umesema ni mwanafunzi wa Yesu.
Ndio.
Yesu alibatiza.
Hapana.
Na wewe kwa nini unabatizwa kama Yesu hakubatiza?
Ili yeye alibatizwa.
Yeye alibatizwa, mimi siulizi Yesu, mimi nakuuliza wewe. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu, sawa?
Ndio.
Yesu hakubatiza. Kwa nini wewe unabatizwa?
Ndio desturi yetu.
Desturi yenu.
Ndio.
Nani aliwaambia nyinyi mbatize ama mbatizwe?
Tunamuiga Yesu.
Nyinyi mnamwiga Yesu.
Ndio.
Wewe una hakika Yesu alibatizwa mara ngapi kwa maisha yake?
Ndio. Moja tu.
Mtu batizwa mara ngapi?
Moja tu.
Na ukisikia mtu anataka kubatizwa mara ya pili, inawezekana?
Hapana.
Haiwezekani.
Ndio.
Na mtu akibatizwa uone anabatizwa mara ya pili, ina maana kwamba mara ya kwanza hakufanyaje? Hakubatizwa, sio?
Ndio.
Ama ukiona anabatizwa mara ya pili, inamaanisha ubatizo wa kwanza ulikuwa na makosa, kweli?
Ndio.
Mpatie huyo 12:49 Luka.
Hebu tusaidie hapo.
12:49 Luka.
Ndio.
Wanaosoma kitabu cha Biblia 49 mwalimu, inasema ya kwamba, niko hapo, inasema nimekuja kutupa moto duniani,
Inasemaje? Ndio. Ndio. Nini? Yesu anasema nimekuja kutupa moto duniani.
na ukiwa umekwisha washwa,
Anasema na ikiwa moto huo umekwisha washwa,
ni nani nitakalo zaidi?
ni nini nitakalo zaidi?
Ni nini nitakalo zaidi?
Twende.
Inaendelea ikisema, lakini nina ubatizo
Lakini subiri, anasema lakini nina ubatizo
unapasao, nina ubatizo unipasao kubatizwa, nami
unipasao nao nami
nina dhiki kama ni nini hata utimizwe.
mpe huyo. Yesu alipokuwa anafundisha katika ministry yake, tunaamini kwamba alikuwa anafanya ministry, kazi ya ministry.
Ndio.
Akiwa anafanya hiyo ministry yake, anasema ako na ubatizo ambao anapaswa kufanyaje? Kubatizwa, sio?
Ndio.
Kwa hiyo inamaanisha hapo kama alikuwa na ubatizo anataka kubatizwa nao, inamaanisha alikuwa hajafanyaje?
Batizwa.
Alikuwa hajabatizwa. Kwa hiyo ina maana kwamba mara kwanza alikuwa hajafanywa nini? Sasa ndio nataka kufanywaje? Haya, hiyo ya pili aliyokuwa anataka kubatizwa ni upi? Hauelewi eh? Unaona? Kwa hiyo msiseme ati alibatizwa, akibatizwa ndio ametoka anaanza ministry. Hiyo si mafundisho ya kweli. Akiwa anafundisha watu anawaambia nataka kubatizwa. Kwa hiyo inamaanisha Yohana hakumbatiza. Yohana si alikuwa anabatisha watu kwa ajili ya kutolea watu dhambi? Yesu alikuwa na dhambi?
Ndio.
Alikuwa na dhambi Yesu? Kwa hiyo ndio maana akabatizwa.
Ah. Kukasirika si ni dhambi.
Hapo umesema kweli. Kukasirika ni dhambi. Sasa rafiki yangu, Yesu alikuwa anaenda katika nyumba gani unavyojua ibada?
Sinagogi.
Sinagogi ni nini?
Kanisa.
Ni kanisa. Mimi na wewe na Biblia gani nasema kweli?
Biblia.
Biblia. Hebu patia mwalimu akuoneshe maana ya sinagogi. Patia mwalimu. Mwalimu, tuoneshe maana ya sinagogi. Hebu Waislamu tuone kwa ishara mkono. Haya, Masha Allah. Barakallahu fikum. Wakristo waliohudhuria hapa hawapo. Haya, muoneshe maana ya sinagogi.
Msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi. Masha Allah, kuna mwenzetu ambaye ametanguliza sadaka yake. Mwenyezi Mungu aikubali sadaka yake, aikubali amali zake, ampe umri wenye baraka na amfungulie milango za kheri na amlipe kwa nia ambaye ametoa naye sadaka hiyo. Haya, sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anaingia katika jengo inaitwa nini?
Msikiti.
Na Waislamu wanaingia katika jengo inaitwa nini?
Msikiti.
Na wewe unaingia katika jengo inaitwa nini?
Kanisa.
Mimi na wewe, wale wanamfuata Yesu ni nani?
Sisi.
Wakristo.
Ndio.
Mkristo aingie kanisani, Yesu aingie msikitini, na Waislamu waingie msikitini, alafu seme nyinyi mnaenda kanisani ndio mnamfuata.
Biblia hapa kuna mahali inasema kuna msikiti, inaonya misikiti, inaonya makanisa na
Hakuna andiko kama hilo. Hiyo andiko labda iteremke leo. Andiko kwamba Biblia inaonya misikiti na makanisa haijaandikwa. Hata wale waandishi walichukua maneno ya kichwa wakaweka kwa Biblia, lakini hii walisahau kuandika kwamba Biblia inaonya misikiti na makanisa. Andiko kama hiyo bado haijaandikwa.
nisomee Ufunuo 2:9.
2:9 Ufunuo.
Ndio.
Haya, soma.
Na wewe ukichokoza nyuki, shauri yako. Ikikudunga na kuona na kuelekea tu.
Ufunuo 2:9 mwalimu inasema ya kwamba
Twende.
naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri.
Ndio. Twende. Twende.
Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi,
Ni nani hao wasemao kuwa ni Mayahudi? Twende.
nao sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Nao sio. La nini? Mpe huyo. Haya, shida
Hili sinagogi la Shetani ni gani?
ni watu, sio jengo, ni watu. Rudia hiyo andiko. Wao kuelewa hiyo andiko. Twende 2:9.
Ufunuo wa Yohana 2:9 inasema, najua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri.
Najua dhiki yako na umaskini wako, lakini
Najua na matukano ya hao
matukano ya hao.
wasemao ya kuwa
Subiri, mpatie huyo. Hao ni watu, si watu.
Watu.
Hao wasemao kuwa, hao si ni watu. Twende, wasemaje? Wasemao kuwa
ni Wayahudi,
mpe huyo. Watu wanaosema kwamba wao ni Wayahudi, sawa? Ndio nazungumzia hapo watu. Tuko pamoja? Haya, mpe, endelea.
nao
Twende.
sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Bali ni mpe. Kwa hiyo mtu anasema ni Myahudi na yeye siye, ni sinagogi la nini?
Shetani. Sasa ni watu gani wanazungumziwa hapa?
Kama wewe useme kwamba wewe ni Myahudi na wewe sio, hata unamfuata Yesu, wewe unakuwa sinagogi la shetani ulipo. Kwa sababu Yesu amekuja kwa Mayahudi. Wewe pia ukasema hata mimi ni Myahudi, ukamfuata. Mahali ulipo sahi, wewe unakuwa sinagogi la shetani
Kwa kumfuata Yesu.
kwa kumfuata Yesu na kusema wewe ni Myahudi na wewe sio.
Mimi si Myahudi, mimi ni Mkristo.
Na Mkristo anamfuata nani?
Yesu.
Na Yesu ametumwa kwa nani?
Wayahudi.
Kwa hiyo Wayahudi ndio wanafaa kumfuata nani?
Hatufuati Yesu, tunafuata mafunzo ya Yesu.
Ndiyo, hayo mafunzo ya Yesu aliletewa nani?
Ya?
Mafunzo ya Yesu yaliletewa nani?
Wayahudi.
Na wewe kama unafuata mafunzo hayo, unamaanisha kwamba wewe unakuwa nani?
Mkristo.
Unamaanisha wewe ni Myahudi. Na kama wewe si Myahudi, andiko linakuita sinagogi la shetani. Kwa hiyo wewe kukufuata mafundisho hayo unakuwa automatic sinagogi la shetani. Hapo ule umekaa. Tuko pamoja?
Ah.
Sasa wewe ukitaka kusalimika unamfuata huyo, mpe huyo. 758 Qurani ama 21:7 Qurani.
758 21
Hapa ndo unafaa kukua.
21:7
107 Qurani.
21:107 Quran
Ndio.
inasema ya kwamba mwalimu 21:107, nasi hatukumtuma
Ndio. 107. Ndio. Nasi nenda 158.
158
Ndio, 107 sio? Nasi hatukukutuma.
niko 21:107, nasi hatukukutuma, hatukukuletea, hatukukuleta ila uwe rahma kwa walimwengu wote.
Hapo hapo soma. Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila kwa nani? Wote. Mpe. Kumbe Muhammad ametumwa kwa watu.
Wote.
We ni mtu na mimi ni mtu na hawa ni watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Muhammad ametumwa kwa watu
Wote.
Na Yesu ametumwa kwa Wayahudi.
Yake.
Shona, kwa hao wawili, aliyetumwa kwa Wayahudi peke yake na aliyetumwa kwa watu wote, anayefaa kufuatwa na mimi na wewe ni nani? Eh? Kwa maandiko, yule anayefaa kufuata kikweli, kama tunafuata maandiko ya Mungu bila kukataa, anayefaa kufuatwa baina ya Muhammad na Yesu kwa uthibitisho wa maandiko ni nani?
Ni Yesu.
Ni Yesu ambaye ametumwa kwa Mayahudi pekee, ndio sisi tumfuate. Haya, weka kidogo. Hebu patie huyu mwisho hapa, rafiki yangu huyo wa mwisho kabisa. Huyo ameingia saa hii huyo. Huyo. Hebu njoo hapo rafiki yangu karibu. Songa tu hapo karibu. Patie mic. Habari gani rafiki yangu?
Njema.
Unaitwa nani?
Saidi.
Saidi. Muislamu?
Mkristo.
Mkristo. Na siku hizi napenda jina za Kiislamu sana. Kwani jina zenu za Kikristo imefanyaje, zimeisha?
Hiyo ni jina yangu mwanzo.
Wameanza kuwa their new way of propagating.
Hapana, mimi nashangaa mara piga Yusufu, mara sijui Daudi, mara Musa.
They use our names, use it in a bad way. Anas
Sasa leo tuko na nani?
leo ni Saidi,
Saidi. Si mtuachieni tu dini yetu. Kwani mnapenda Uislamu na muingii?
sijamuona hapa.
Saidi, hii jina kwani ulipata pataje?
Kama ni yeye, internet does not forget.
Na wazazi.
Wazazi walikupatia?
Atakuwa recorded, atajulikana.
Walikuwa Waislamu?
Kama ni yeye kila siku anakuja na jina mpya, hataenda mbali.
Wao wanatoka wapi? Western?
Ndio maana ya mask.
Tana River.
Wao wanatoka Tana River.
Tumaini kama ile ya wale wa Isiolo, mababu walikuwa Waislamu,
Tana River kuna Wakristo?
Wengi sana.
dini ikakosa ilmu, wakapotezwa kwa shule na missionary.
Ah, labda watoke hapo. Wale Wakristo wako Tana River wametoka katika Uislamu, na ndio wewe mmoja.
Ndio hiyo, ndio hiyo,
Nadanganya?
msaada kidogo kidogo unapotezwa na shule.
Wewe una mandugu na family ambayo ni Waislamu wengi.
Ndiyo.
Wao umetoka ama wazazi walitoka, walikuja kupatiwa nini na missionary. Lakini kihakika Tana River 99 ama tuseme 98% ni Waislamu. Wale walioko ambao si Waislamu ni wale walimu wanafanya pale kazi na madaktari na nani na wale ambao kwamba wako pale labda walitoka katika dini. Kweli nasema ama nadanganya?
Si uongo.
Ni kweli. Sasa Saidi, kwa nini usiwe Muislamu? Chukue hii jina kabisa, sababu mimi nina hakika imami yako, anti yako, mjomba yako ama family yoyote utapata ni Waislamu, na na hakika uko na tabia mingi za Kiislamu, sio?
Nasaba kwa jumla.
Ama nadanganya?
Sijui.
Sio hujui. Mimi najua mtu akiishi Tana River, mbona usirudi katika Uislamu ubaki na hiyo jina yako Saidi ilivyo? Ha? Ama tuseme hivi, nini ambayo imefanywa mwacha labda Uislamu ukawa Mkristo? Ama uzuri wa Ukristo ni nini ili tufuate?
Mimi nimefuata mama.
Umefuata mama. Asante. Mama alikuwa Mkristo.
Ndiyo.
Asante. Baba Muislamu.
Ndiyo.
Unaona athari ya kuchukua jen, ndio unasema nitaoa huyu, watoto wanakuwa hivi, inabakia jina peke yake, dini
Ndiyo sababu. Kwa hiyo inamaanisha labda umelelewa na mama.
Ndiyo.
hakuna.
Asante. Sasa mama bado yuko Tana River ama alihama?
Bado yupo.
Yuko kule. Sasa tuache kulelewa na mama ama baba, sawa? Si uko na miaka, ushapita miaka 18.
Ndiyo.
Bimaana uko na ID. Bimaana we mwenyewe una decide for yourself. Si ni kweli? Unaweza kujiamulia sasa. Uache kusema nafuata baba ama mama. Sasa si umetosha kujiamulia?
Ndiyo.
Sasa wewe unasemaje ukiangalia kama katika Ukristo na Uislamu upate ukweli kwamba ukweli katika Uislamu utafuata?
Nikipata nitafuata.
Ukipata 3:19 kwanza tuanzie hapo Qur'ani. Kwa sababu nataka sasa useme nimefuata mama ama baba. Sasa nataka uamue kama wewe. Saizi nataka Saidi uzungumze kama wewe. Sababu nao ni mtu mzima, uko na akili yako, saizi uko na family, wewe mwenyewe una make your own decisions.
Na leo ukifa hautahukumiwa na baba na hautaambiwa kwamba ulikuwa unafuata mama ama baba. Utahukumiwa kwa kuwa wewe kwa makosa uliyofanya. 3:19 Quran. Nataka tuangalie sasa mwenyewe baada ya mafundisho haya umake your own decision. 3:19 Quran.
3:19 Al-Karim.
Twende.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka mbele ni ipi? Mpe huyo Saidi. Saidi, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu inaitwaje?
Ndio. Uislamu
Kwa hiyo kuna andiko ambayo linadhibiti na liko na limekauka, linasema Uislamu ndio dini ya nini?
ya kweli.
Dini ya haki. Mpatie huyo. Twende 85.
85 hapo hapo 3
Inasemaje? 3 hapo hapo.
85:3 nasema mwalimu, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam. Twende.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
basi haitokubaliwa kwake.
mpe huyo. Umesikia mambo hayo Saidi?
Ndio.
Dini ya haki ni Uislamu. Na ukitaka dini ambayo si ya Kiislamu, Mungu hatafanyaje?
Mm?
Ukitaka dini nyingine ama ukawa katika dini ambayo si ya Kiislamu, Mungu hatafanyaje?
Hata kubali.
Hatakubali. Sasa wewe unataka ukifa uende mbele ya Mungu na dini ambayo Mungu hakubali? Hautaki. Kwa hiyo ili Mungu akubali dini yako, inakulazimisha uwe dini gani?
Uislamu.
Unasemaje wewe Muislamu? Uwe na dini ambayo Mungu anakubali. Tena Uislamu wenyewe ndio dini ya manabii. Mbali na kwamba ni dini ambayo ni ya baba yako mzazi, pia ndio dini ya manabii wote. Hakuna nabii alikuwa dini nyingine, na usidanganywe na mtu. Hakuna nabii yeyote alikuwa na dini nyingine isipokuwa ya Kiislamu. Kwa hiyo ni dini nzuri, na pia ukizaliwa umezaliwa ukiwa Muislamu. Wewe ulipozaliwa ushawahi batizwa?
Ah,
Hujawahi batizwa. Wewe umezaliwa ukiwa ni Saidi na umeishi ukiwa Saidi bila kubatizwa. Lakini leo wewe ukibatizwa unatolewa katika usaidi unaingia kwingine. Yaani hata wewe bado tu ni Muislamu. Kanisani ushaienda?
ndio.
Umeenda eh? Lakini haukubatizwa.
Ndio.
Hiyo ulifanya decision nzuri. Bado umebaki tu katika Uislamu. Siwezi kuambia kama umetoka, labda zile kauli ambazo ulikuwa unatamka, ukitaka kurudi labda tu urudi kauli ya sahihi. Unasemaje utamke kauli nzuri urudi katika dini yako ya asili? Uko tayari? Eh?
Nitafikiria mwanzo.
Unataka kufikiria? Shida iko wapi hasa? Bali unaona kuna uzito, hebu niulize. Hasa uzito unaisikia iko wapi inafanya usiingie katika dini ya Uislamu?
Mimi naona mwanzo
Ndio.
Wakristo wana nguvu kushinda Waislamu.
Wana nguvu gani, ya kipesa ama ya kivita?
Kwa mfano unaweza pata mtu ako na mapepo, wanamwekelea mkono anatoa, na Waislamu sioni.
Ndio. Uoni.
Ndio.
Kwa sababu gani uoni? Kwa sababu Waislamu hawana mapepo, lakini Wakristo ndio wako na mapepo. Sasa wewe utatoa mtu hana pepo? Si unatoa mtu mwenye pepo, ama sivyo? Mapepo wenyewe hata kanisani kwenyewe ndio kwao. Mpatie huyo 2:11 Ufunuo. Ule alisoma 2:9, huyu rafiki yangu. Nikamwambia, nikataka kumwambia teremke, lakini nikamsamea. Lakini Saidi amekuja na swali, wache niwekee hapo hapo tu ateremke. Kanisani ndio kuna mapepo kila aina, na kanisa iendelei bila pepo. Kanisa bila pepo inakufa. Mapasta wanafanya biashara na mapepo ili kwamba jina yao iende juu. Wewe aje pasta tu aseme atoe jini, uone kama hiyo kanisa itaenda mtu wote. Lakini aje pasta atoe mapepo, uone vile kanisa litajaa. Kwa hiyo ni biashara ya mapepo na mapasta. Twende 2:11 Ufunuo.
Kitabu cha Biblia 2:21 2:11 Ufunuo inasema, yeye aliye na sikio
Ndio. Ndio. Yeye aliye na sikio
na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
na alisikie neno hili afanyaje? Roho anaambia makanisa maneno haya. Kwa hiyo maneno haya ni special kwa makanisa peke yake. Anawaambiaje?
Yeye ashindaye atapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Yeye ashindaye ya nini? Twende.
Inasema ikiendelea, na kwa malaika wa kanisa
Ndio malaika wa kanisa
lililoko Pergamo andika,
fanyaje? Mpatie Saidi, mpatie Saidi. Saidi, maneno haya inasema kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, sawa?
Ndio, ndio,
Kwa hiyo maandishi haya yanakusudiwa kanisa la Pergamo, sawa?
ndio.
Aendelea mwalimu.
haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Mkali napajua kuwili, napajua ukaapo kiti cha nini? Mpe huyo. Kumbe andiko inasema kiti cha enzi cha shetani kiko katika kanisa inaitwa nini?
Pergamo.
Rafiki yangu, kiti cha enzi cha shetani kiko katika kanisa inaitwa nini?
Pergamo.
Pergamo. Kwa hiyo kule kuna nini? Kuna shetani. Sasa kama Jumapili pasta anaingia kufukuza shetani, ati atoke watu wanamfukuza shetani aende wapi? Na ako kwake. Wewe ukifukuzwa kwako utatoka? Hauwezi toka. Ndio maana watu la Jumapili pasta wanafukuza shetani atoke, wakirudi Jumapili ingine shetani amerudi. Kwa nini? Kwa sababu ni kwake, atoke aende wapi? Lakini msikitini hawako. Ukishasema tu a'udhu billahi minash shaitani rajim, pepo anakimbia. Ukitoa tu adhana, shetani anatoroka. Lakini kanisani hakuna adhana, kanisani hakuna kutawadha, kanisani hakuna maneno ya kumfukuza shetani. Ndio maana wanakaa pale. Sasa lazima watu watakuwa na mashetani ili kwamba kila siku watolewe. Hiyo sio nguvu, hiyo ni biashara. Wewe ukitaka usiwe na pepo, ingia msikitini. Sasa unasemaje Saidi? Utabaki kwa mapepo ama utakuja kwa dini yako ya asili isiyokuwa na mapepo? Jichagulie.
Takuja.
Utakuja kwa dini ya asili.
Ndio.
Haya, swali la pili liko wapi? Ya pili ingine. Ndio. Ongea kwa sauti kwa mic.
Swali la pili, mwanzo tunaambiwa
Ndio.
kanisa la kwanza waliletwa ni Wakristo mwanzo, Islam ikakuja nyuma. Sasa sijui ni kweli si kweli,
Kwa hiyo kanisa la kwanza limeletwa na nani?
na Wakristo mwanzo.
Na Wakristo. Si kweli. Kanisa la kwanza limewekwa msingi na Yesu. Sawa?
Ndio,
Wacha nikuonesha aliweka msingi gani ya kanisa la kwanza. 16:18 Mathayo. 16:18 Mathayo. Hiyo ndio kanisa la kwanza duniani. Makanisa mengine yote yanafuatia yanatoka kwa msingi huu. Na ndiyo maana unaona Ibilisi akaketi pale. 16:18 Mathayo.
16:18 kitabu cha Mathayo inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro,
Twende. Nami nani? Yesu anamwambia, nami nakwambia wewe ndiwe Petro. Twende.
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Na juu ya mwamba huu mpe huyo Saidi. Saidi, umesikia habari hizo?
ndio.
Yesu anamwambia Petro kwamba wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitajenga nini?
Kanisa.
Kwa hiyo kanisa inajengwa juu ya nani? Kwa hiyo msingi wa kwanza wa kanisa ulijengwa juu ya nani? Ya Petro. Mpe huyo. Teremka aya 23.
23 mwalimu inasema,
Ndiyo.
akageuka akamwambia Petro,
Akageuka tena, narudi anamwambia Petro,
nenda nyuma yangu
nenda nyuma yangu.
Shetani.
Mpe huyo. Yesu baada ya kumwambia hapo anajenga kanisa, akarudi akamwambia nenda nyuma yangu. Nani?
Kwa hiyo Petro ameitwa nani?
Shetani.
Na juu yake kutajengwa nini?
Kanisa.
Kwa hiyo kanisa inajengwa juu ya nani? Kwa hiyo msingi wa kanisa imejengwa juu ya nani?
Shetani,
Yeah.
shetani.
Ya shetani.
Juu ya shetani. Sasa wewe ufuate jengo ambalo msingi wake ni shetani, halafu uache jengo la asili la Baba ambayo asili yake ni Mungu. Inaingia akili? 72:18 Qurani. Angalia asili ya msikiti na uangalie asili ya kanisa. Asili ya kanisa ni nani? Ni Petro ambaye ni shetani. Lakini asili ya msikiti angalia 72:18 Qurani, wa anna almasajida lillah. 72:18. Twende.
72:18 Al-Karim.
Ndio.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Twende.
Inasema ya kwamba
Ndio.
12:18
72:18.
inasema ya kwamba mwalimu, na kwa hakika misikiti yote
Ndio. Kwa hakika misikiti yote mpe huyo.
ni ya Mwenyezi Mungu.
Mungu anashuhudia kwamba misikiti yote ni ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Ni ya Mwenyezi Mungu. Na andiko katika Biblia inashuhudia kwamba msingi wa kanisa umejengwa juu ya nani? Ambaye ni nani?
Shetani.
Shetani. Sasa wewe nataka utumie tu akili yako. Mimi nishakwambia tayari, wewe una miaka 18, umetosha tayari kudecide for yourself. Mwenyewe angalia, upime. Utaenda mahali ambapo kwamba msingi wake ni shetani, ama utaenda mahali ambapo kwamba msingi wake ni Mungu. Wewe utaenda wapi?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Mwenyezi Mungu. Ili uende kwa Mwenyezi Mungu lazima ufanyaje? Lazima uwe nani?
Muislamu.
Unasemaje wewe Muislamu Saidi? Saidi, unajua mimi nakusikitikia sana.
Ndio.
Wewe Muislamu, baba Muislamu, hujabatizwa, asili yako Muislamu. Nishakuonesha maandiko kwamba pale kuna Ibilisi ameweka kiti chake pale na anakaa pale. Waislamu hawana mapepo. Nimekuonesha andiko la pili, msingi wa kanisa Ibilisi, msingi wa msikiti Mungu. We mwenyewe uamue sasa unakotaka kwenda, ili kesho kama utaenda pabaya, Mungu akikuchoma unajua kabisa hii ni makosa yangu mwenyewe, usimlalamikie mwingine, kwa sababu kweli ushaona. Sawa rafiki yangu, unasemaje sasa?
Ndio. Hamna shida.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Ndio.
Uko tayari kabisa?
Ndio.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Saidi alikuwa hana shida na nilikuwa sina shaka na yeye, maanake mazingira aliyolelewa ni mazingira ya Kiislamu na ashajieleza na tushaona. Na hii ndio tatizo ndugu zangu, siku yote ambapo tunapokuwa katika family, lazima siku zote tuwe tunaweka family pande zote mbili na kuwa balanced. Sasa Saidi ili kuwa Mkristo ni kwa sababu alifuata mama ambaye naamini mama hakuwa Muislamu, lakini baba alikuwa Muislamu, lakini bahati yake akapelekwa pale kanisani, hakubatizwa, bi maana kwamba hakutolewa katika dini. Sasa baada ya kumuonesha ukweli mbili tatu, amekubali kurudi katika dini. Kwa hiyo tunakuombea dua tu. Na pili, nataka ufuate maneno haya nyuma yangu ili uwe Muislamu. Urudi tu, wewe ulikuwa Muislamu, lakini nataka ukanushe yale makufuru uliyokuwa unatamka. Wewe Uislamu wako ni ile makufuru uliyokuwa unatamka, lakini haukuwa umetolewa. Manake ingekuwa umebatizwa ndio ungekuwa umetolewa. Haya, mpatie Saidi, sema maneno haya, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasul lahi.
Mashaallah. Islam takbir. Sema nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Tayari ushakuwa Muislamu Saidi, na jina lako linabaki Saidi, ama badilishe, baki tu Saidi, sawa? Vile ulivyo ndio jina yako inabaki, wala usio na tabu. Jambo la pili ambalo kwamba nataka kwako usome, ili kwamba ujue tofauti ulikokuwa na mahali unakoingia. Huyu amekaa karibu yako ni mwalimu, sawa? Huyu ndio atakuwa anakufundisha mafundisho ya dini. Sasa njoo upande hii. Wewe sasa ulikuwa VIC, umetoka kule, sasa umekuja katika VIM, Very Important Muslim. Njoo upande huu. Mashaallah. Ndio neema ya Uislamu. Naongea mambo mawili, kisha mtu anaona haki na Mungu anamuongoza katika dini.
Tena akona mantiki mazuri ya Kiarabu.
Njoo hapa. Kabisa mimi nilijua alikolelewa ana tatizo. Wanaitamka kwa wepesi, lakini kuingekuwa kwingine hata kutamka ingekuwa ni vita. Kama juzi namtamkisha mtu mpaka karibu, nikamwambia nenda katawadhe. Naam. Karibu sana. Mpelekee kiti hapo.
Mwalimu huyo amerudi, ako na swali.
Nani yako na maswali? Hebu mpatie. Rafiki yangu, wewe unasemaje usilimu?
Ndio. Labda unishawishi kidogo.
Nini imebaki mimi kukuelezea labda? Ama una shida gani zaidi na Uislamu ambayo ukiambiwa ufahamu vizuri utaingia katika Uislamu? Wala siwezi sema kwamba mimi naweza kusilimisha. Anayesilimisha watu ni Mungu. Anayeelezea watu uongofu ni Mungu, sio mimi. Mimi nakufikishia tu, wewe ukiona sawa basi unaingia katika dini. Pengine una wasiwasi gani katika mambo ya Uislamu ambayo ungependa kujua? Kuna jambo lolote?
Hapana.
Hapana. Basi kama hapana, inafaa usilimu kwa sababu ndio dini ya haki. Qur'ani imesema Uislamu ni dini ya haki. Qur'ani inasema Uislamu ni dini ya manabii wote. Manabii wote walikuwa Waislamu, hakuna nabii hata mmoja duniani alikuwa Mkristo.
Unamtambua Yesu kama Simba wa Yuda?
Nani?
Yesu.
Awe simba wa Yuda.
Ndio.
Kwa sababu Biblia inamwita Yesu simba wa nani? Wa Yuda, sio?
Ndio.
Na pia Biblia inamwita Yesu kondoo, mwana kondoo wa nani? Wa Mungu, sio? Mwana kondoo na simba wanaweza kazi zimoja.
Hapana.
Unaona, hii ni sifa ambayo Wakristo wameweka kuchanganya watu. Yesu amemwita kila kitu. Yule mtu akiwa na njaa, yule mtu akiwa na njaa akidescribe Yesu anasema mkate wa uzima. Mkristo ako na kiu, akisikia kiu hana pesa ya kununua maji, anaita Yesu nini? Maji ya uzima. Ushaona? Yule mtu ambaye anajiona tu Mkristo jabari, anayemwita Yesu nani? Simba wa Yuda. Mtu mwingine ambaye anajenga mjengo, ukimuuliza Yesu ni nani, anakwambia Yesu ndiyo jiwe la msingi. Yaani yeye ana majina ya kila kitu. Kwa hiyo ukiniuliza kama yeye ni simba wa Yuda, mimi sifa kama hii siwezi chukua kwa sababu haieleweki Yesu ni nani. Yeye walimweka katika Biblia, wamempa machungu ya majina ili kupoteza watu wasimwelewe Yesu ni nani kwa maslahi yao. Lakini Yesu jina lake anaitwa Masihi Isa mwana wa Mariam. Hivyo ndio vile anamtambua katika Biblia na ndio vile anavyomtambua katika Qur'ani. Mpatie huyo 457. Hii ndio vile tunavyomjua Yesu.
457
Yesu tunamjua kwa sifa kadhaa. Kwanza tunamjua kama Masihi. Ama nenda soma kwanza hiyo 457.
457 Alkarim.
Ndio.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Twende na
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu.
nini? Masihi Isa, mpe huyo. Kwa hiyo sifa ya kwanza tunamjua ni Masihi Isa mwana wa nani?
Mariam.
Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili ndio hiyo hiyo 471. Angalia sifa za Yesu.
171 inasema ya kwamba mwalimu,
Ndio. Ndio.
71 71 Ndiyo.
471 inasema ya kwamba mwalimu, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu,
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Ndiyo. Ila twende Masihi, sifa ya kwanza, Masihi Isa bin Maryam.
Masihi Isa bin Maryam
Twende, ni nani?
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Kwa hiyo tunaambiwa kwamba huyo Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mungu, sio simba wa Yuda, ni mtume wa Mungu. Twende na
na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu
kwa nini? Na pia ni kiumbe aliumbwa kwa tamko la Mungu, bimaana Yesu ni neno la Mungu. Twende
alilompelekea Mariamu, na ni roho
la kufanyaje? Na ni roho
iliyotoka
kwake,
na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu.
mpe huyo. Na pia sifa nyingine ya Yesu ni roho iliyotoka kwa nani?
Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndio sifa za Yesu tunazozijua. Hii simba wa Yuda, mkate wa uzima, maji wa uzima, sijui kondoo wa Mungu, sijui mwana kondoo wa Mungu, sijui mzabibu, sijui matawi. Wanamuita mpaka mzabibu, tena wanamuita matawi, tena sijui yeye ni mchungu ya majina. Ndio hiyo sasa. Kondoo akae na simba akae na kondoo, si atamla. Sawa rafiki yangu? Kwa hiyo ndio majina ya Yesu, na ni mtume mtukufu na tunamwamini. Na kwa Qur'ani ametajwa mara mingi kuliko Yesu, kuliko Muhammad. Muhammad amepewa Qur'ani, ametajwa mara 5 ndani ya Qur'ani. Yesu ametajwa mara 25 ndani ya Qur'ani, mara 5 zaidi kuliko Muhammad. Ni mtume wetu mtukufu na tunamkubali, na tunakubali aliumbwa bila ya baba, ameumbwa kwa neno na ni roho wa Mungu.
Na tofauti inaingililia wapi?
Tofauti inaingilia hapa. Waislamu tunaamini ni mtume wa Mungu, Wakristo wanasema ni mtoto wa Mungu. Hapo ndio penye shida. Ukisema ni mtoto wa Mungu, unakataa miujiza ya Mungu ama uwezo wa Mungu. Wewe unakataa kwamba Mungu hawezi akaumba mtoto bila ya mwanaume, na hiyo siyo sifa ya Mungu. Mungu anaweza kufanya kila kitu. Alimuumba Yesu bila ya baba kuonesha uwezo wake. Kwa hiyo tofauti inaingilia hapo tu. Mkiacha nyinyi kusema kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu, sisi na nyinyi tunakuwa kitu kimoja.
Sawa sawa.
Sawa kabisa, ushanielewa?
Kuelewa ya.
Sasa unasemaje wewe Muislamu?
Haina shida.
Uko tayari ufuate dini ya manabii?
Ndio. Ndio.
Waislamu takbir. Na rafiki yetu pia amesikia ukweli, na yeye pia amesema na mimi pia niko tayari kufuata dini ya manabii. Kumbe Uislamu inamtambua Yesu na pia imemtaja kwa heshima na inatambua mama yake, na kumbe Uislamu inatambua Yesu ni neno la Mungu. Rafiki yetu amesema na mimi nafuata dini ya manabii, dini ya Uislamu. Kwa hiyo rafiki yangu, karibu sana katika Uislamu. Na wewe kuwa Muislamu, kwanza kuna faida mbili. Hebu mpatie kwanza mic. Shika tu huyo huyo. Ukiwa Muislamu kuna faida ngapi? Mbili. Faida la kwanza ni kwamba Mungu anasamehe madhambi yako yote uliyetenda. Wewe sasa unakuwa ni clean, you are very clean kuanzia saa hii. Sawa? Faida ya pili ni kwamba wewe kwa kuingia katika Uislamu umepata guarantee, ushapata passport ya kwenda katika paradise ya Mungu. Kwa sababu usipokuwa Muislamu paradise haungeona. Hata ufanye kila kitu, ruka chini rudi juu, wewe si Muislamu huwezi ingia paradise. Ushasikia? Kwa hiyo kwa maneno haya, hiyo ni faida ngapi nakupatia? Mbili. Kwa hiyo tamka maneno haya nyuma yangu. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Sema nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume
Kwa maneno hayo ushakuwa Muislamu. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Leo tushapata wawili. Bimaana katika Uislamu plus 2, katika Ukristo minus 2. Alafu kuna ule rafiki yetu amesilimu, amepata kanzu. Huyu amepata.
Kuja upande hii na mimi.
Kuna ule bado Waislamu. Natangaza hivi, yule yuko na kanzu mbili, uko na tatu, ukapata moja na sio mbaya mbaya, mzuri mzuri, ambaye utumii. Waislamu tuletee hapa. Kuna mtu ametuletea hapa kanzu, tumesilimisha tu tukiwapatia, hatujakuwa na gharama. Sawa Waislamu? Hii ukiwa utamstiri Muislamu duniani, kesho Allah atakustiri fil akhirah. Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Kwa hiyo ukitaka Allah kustiri duniani na kesho, kuwa unavisha watu, unalisha watu na vile vile kusaidia watu. Kwa hiyo tunaomba kanzu. Kanzu tuletee nzuri nzuri zikae hapa. Mtu akisilimu anavaa. Sawa Waislamu, tumeshaelewana? Rafiki yangu
Achague jina.
nataka uchague jina. Jina gani ungependa? Ule rafiki yetu alikuwa anaitwa Saidi, tumemwachia jina hiyo kwa sababu jina ya Kiislamu. Wewe ungependa jina gani? Ha? Nikuchagulie? Kuna Ibrahim, kuna Musa, kuna Isa, kuna Daud, kuna Muhammad, kuna Abdallah, kuna Swaleh.
Saizi ndio watu wanakuona bila mask, mpaka umesilimu watu hawajaona hiyo sura yako.
Naona ungependa gani? Kuna Uthman, kuna Umar, kuna Abubakar, kuna Salim, kuna Hassan, kuna Hussein. Gani ungependa? Hassan, mashallah. Ndio huyu hapo anakuchukua video, huyu anaitwa Hassan.
Takbir! Tumekuwa wengi.
Kwa hiyo umechagua jina mzuri. Ukisikia Hassan bi maana mtu mzuri. Kwa hiyo na tunatarajia utakuwa mtu mzuri kama jina uliochagua, ama sivyo? Waislamu takbir. Tayari watu wawili washaingia katika dini. Tunazungumza kidogo tu na Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile analeta hidayah. Na hii ndio katika uzuri wa Uislamu. Si kwamba unapiga sauti unakauka koo, jamani. Kuna watu hupiga sauti kao zinapotea, sauti inapotea miaka, hata kufanya mtu mmoja kuingia katika dini yao shida. Lakini sisi alhamdulillah tunaongea tu taratibu, tunaeleza maneno ya Mungu na Mungu analeta hidayah. Mashaallah. Sasa kuna dada zangu wamekuja pale wawili, sio eh? Mmoja yuko wapi? Wote wawili eh? Nataka niongee nao sahi, lakini kabla ya kuongea na dada zangu Waislamu, nataka kwanza tufanye mchango wa kazi hii pale, dada zetu pale Mike. Haya, na sijui angesonga pale karibu kidogo. Alex, wewe unajua leo sijui itakuwaje, utatusamea kidogo. Wewe ni rafiki yetu, lakini tusamee tu kidogo. Anakuja mara moja moja. Kesho ukuje tukupee mic kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Songa pale kidogo dada.
Alex anapenda mic kama ice cream.
Sasa basi mwalimu, fanya hivi, songesha hii hapa karibu kwa sababu mic safiri mpaka pale ni mbali. Songesha hii meza. Alafu mchange kidogo.
Kalia pale mwalimu.
Exactly. Wewe kuja hapo karibu na hao kabisa. Alex balisha basi kabisa. Ndio tupate kusoma kwa rahisi. Dada yangu habari gani?
Salama.
Unaitwa nani?
Paris.
Paris. Asante sana. Karibu katika mkutano wetu. Dini yako gani?
Oi, oi, oi.
Hiyo swali nimeulizwa siku mingi lakini sitachoka kujibu.
Ndio.
Nitasema mimi ni mfuasi wa Kristo.
Unajua kuna watu wageni kila siku wanataka kukujua.
Okay. Sawa.
Sawa? Wewe ni mfuasi wa Kristo.
Yeah.
Asante sana. Hebu nimsalimie huyu mwingine pia. Ndio dada, habari gani?
Nzuri.
Ndio, unaitwa nani?
Lydia.
Lydia, Mkristo eh?
Kabisa.
Kanisa gani?
Mkristo, mfuasi wa Kristo.
Pia mfuasi wa Kristo.
Kabisa.
Haya, karibuni sana katika uwanja wetu wa Kiislamu. Haya, mimi naamini kama labda mko na swali, mko na swali labda ama mmekuja kusilimu?
Hatujaona ukweli katika Uislamu wa kutufanya tusilimu, lakini niko na swali na swali langu
Ndio. Uko na swali eh? Ndio.
ni kuna uwezekano uwe Muislamu na uende Jehanamu?
Haya, Karanja, kuna swali linaulizwa hapa. Je, Kuna uwezekano uwe Muislamu na bado uingie Jahannam. Haya, swali kwako. Mashaallah. Barakallahu fikum.
Shukran, barakallahu fikum. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu kwanza mpe dada. Mimi sijasikia jina lako dadangu. Unaitwa nani?
Naitwa Paris.
Paris. Asante. Unauliza kama kuna uwezekano ukawa Muislamu na ukaenda wapi?
Jahannam.
Kuna uwezekano.
Nimeanza kurekod.
Uwezekano upo hivi 40 40 Qur'an. Sikiliza. Usiwe Muislamu dadangu na uswali ufungi, wewe ni Muislamu wa nini? Hiyo ni kujidai tu, unajidai.
40 40 al-Karim, kitabu kitukufu.
Aha. Aha.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Alafu jana ni ya waumini. Aha.
Afanyaye ubaya atalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Sawa. Ila hebu mpe dada. Qur'ani inasemaje?
Amesoma.
Ndio nakuuliza, labda hujaona.
Nimeona.
Inasema mtu atalipwa nini?
Whoever does an evil deed will be requited only with the like of it.
Hapo hapo. Kwa hivyo mtu akiwa Muislamu na akatenda mabaya atalipwa nini?
Hapa haijaniambia Muislamu, imesema whosoever.
Mpe huyo maiki arudie. Sikiliza vizuri. Yusufu, usianze ubishi hapo. Ehe.
Yusuf amenyamaza. Inasema mwalimu, afanyaye ubaya
Sikiliza sister, afanyaye ubaya.
atalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke, naye ni Muislamu, naye ni Muislamu.
Maliza. Ndio. Safi. Ati mpe maiki. Alafu simu kando kidogo. Sasa tuelewani kabisa hapo. Mwanzo mtanipasulia mwalimu wangu kifua. Mtanipasulia kifua huyo mwalimu. Rudia andiko mwalimu wangu, mpe maiki tumsikilize. Labda alikuwa anataka hiyo asilimu.
Nataka kuona kama Muislamu ametajwa. Inasema
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu changamka nikuoneshe vitu.
ya kwamba walimu, afanyaye ubaya atalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke, naye ni Muislamu,
Ndio. Safi. Ndio. Safi. Naye sikiliza sister, sharti awe Muislamu.
naye ni Muislamu,
Safi.
basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Ndio. Ndio. Bila mpe chombo. Sister, ukiwa Muislamu ukatenda mabaya utalipwa sana nini?
Ndio. So kumaanisha
Utalipwa nini?
ukitenda mabaya wamesema utalipwa na ubaya.
Ukiwa mchawi utalipwa na nini?
Na ubaya.
Kwa hivyo mtu mbaya anaenda wapi siku ya mwisho?
Amesema atalipwa, haijasema kwenye ataenda.
Ndiyo nakuuliza sasa wewe, watu wabaya wanaenda wapi siku ya mwisho?
Kulingana na hii aya imesema ukitenda mabaya utalipwa na mabaya.
Kwa hivyo
Mimi nimeuliza kama ataingia Jehanamu
ndio nimekuuliza swali, nisikilize sister. Ndio nikakuambia tuna masikio mbili, macho mbili, yani ona sana sikia sana. Nasema hivi, Qur'ani inasema ukiwa Muislamu na wewe ukafanya mabaya utalipwa sawa na nini?
na mabaya. Na
Sasa nikakuuliza, mkilipwa na mabaya unaenda uzima wa milele ama unaenda jehanamu?
mimi sijui, ndio nataka unielezee.
Mpe maiki huyo. 38:62 Qur'ani.
38 62
Shikilia hivyo Sheikh, weka tu subject
Ndio.
62 30
katikati.
Isikilize sister hiyo.
38 haya, Abdullahi min shaitani rajim. Sema hivi, kisha wale wabaya
Asante. Sikiliza, wale wabaya ambao ni wanafanya mambo mabaya,
wakishakuwa huko motoni,
mpe chombo. Wakikuwa wapi wabaya? Mpe maiki.
Umesikia?
Haya, mpe huyo mwingine basi.
anasema amesikia.
Mpe huyo mwingine. Haina maana ukisikia amesikia ameelewa swali lake limejibiwa. Hebu mpe maiki kwanza huyo dada yako sister kidogo. Mpe huyo nimsukutue. Wewe sister, chukua maiki. Unaamini Biblia?
Kama siamini Biblia singekuwa mfuasi wa Kristo.
Na kama unaamini Biblia inasema kutembea bila kitambaa ni vizuri ni vibaya?
Kwa Waislamu sio kwangu.
11:5 wa Korinto wa kwanza.
Chukua maiki ya basi.
Haya, Wakorintho wa kwanza.
Sikiliza sister, kanisani tumekaa na ile nyimbo mnaimba ya kukaribisha mchungaji Jumapili. Ndio tumkaribishe.
Basi
Subiri ya basi kidogo nimsukutue huyo ili anielewe vizuri. Haleluya! Dada Jane kuja utoe ushuhuda wa wiki hii. Dada Jane anasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeokoka, naitwa Dada Jane, nililala na Yesu, nikaamka na Yesu na namsifu Yesu. Haleluya! Alafu dada anasema anatoa ushuhuda wa wiki hii. Dada Jane anasema niliona mkono wa Yesu, nililala na Yesu, nikaamka na Yesu. Inna lillahi. Kitanda gani hiyo mlilala na Yesu? Si maneno ya uongo haya. Alafu sister, mtu amevaa miniskirt na ile viatu ameinuka kama anataka kuanguka, alafu anapanda kwa jukwaa, anaimba wimbo moja, kuna makofi leo nyumbani mwa Baba, haleluya today in the name of the Lord, haleluya. Twende basi na unarusha teke, kuna mateke leo nyumbani mwa Baba, haleluya today in the name of the Lord. Soma hiyo
haya, ngapi hiyo?
11:5. Yusufu tulia, mimi kanisani nimekaa, nyimbo tumeimba.
Haya, bali kila mwanamke
Sikiliza sister hiyo, bali kila mwanamke alipo kama saizi sister yetu anataka kutuhutubia
asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa,
bila kufunika kichwa yako sister, mpe chombo.
yuaibishe kichwa chake.
Biblia inasema ukituhutubia kama hujafunika kichwa nini?
First Corinthians ama ni second?
Eh?
First Corinthians?
Chukua maiki ya basi. Chukua maiki. Mpe huyu mwingine dadangu. Dada chukua maiki. Oh.
Dada anasema rudia.
Rudie, ina maana hawajawahi kuiconfirm.
Hawa peleke polepole tu, wanataka kusoma polepole, waangalie verse ukaimisa sana.
Haya. Sawa, tumerudisha gia chini. Haya.
Bali kila mwanamke asalipo.
Ehe. Mpe chombo. Kila nani?
Nataka nijisomee mimi mwenyewe. First Corinthians I'll read from 2. Now I commend you because you remember me in everything and maintain the traditions as I deliver them to you. But I want you to understand that the head of every man is Christ, the head of a wife is her husband, and the head of Christ is God. 4. Every man who prays or prophesies with his head covered dishonors his head, who is Christ. But every wife who prays or prophesies with her head uncovered dishonors her head, who is her husband, not God, since it is the same as if her head was shaven. For if a wife will not cover her head, then she should cut her hair short.
Mpe, subiri hapo hapo.
But since it is, acha nimalize, give me time. But since it is disgraceful for a wife to cut off her hair or shave her head, let her cover her head. For a man ought not to cover his head, since he is the image and the glory of God, but woman is the glory of man.
Abu Jahali nini na kusumbua?
For man was not made from woman,
Hebu subiri sister.
but woman from man.
Subiri. Wait.
Neither was man created for woman, but woman for man.
Wait a moment.
That is why a wife ought to have a stable of authority over her head.
Subiri kidogo. Mimi sikiliza sister. Hebu subiri kidogo. Maiki ni yako. Maiki ni yako wewe dada. Kwa hivyo Biblia inasema kama hutaki kufunika kitambaa ukiwa mwanamke unyoe nini? Unyoe nini?
Unyoe. Alafu
Sasa wewe kama hutaki kufunika, nakupa mia yako moja hapo unyolewe tufanane. Unasemaje?
na wewe umeambiwa kama mwanaume you are not supposed to cover your head.
Hii sijakava, hii nimefanya nini? Nimevaa.
No, you have covered your head.
16 ile, hebu mpe maiki.
You have covered your head.
Hebu mpe maiki huyo. 14:6 Walawi. Chukua maiki kwanza nikuoneshe kitu.
14, no, 14, 14.
Kukava wewe, kukava nani amefunga kitambaa? Hebu nipe kitambaa.
Does not,
Nani ako na Arafat hapa?
excuse me, can you give me time?
Nani?
Does 14, 14, 14.
Subiri kidogo dada. Subiri kidogo. Hebu subiri. Abasi chukua maiki. Huwa mimi sipendi kama tunakaa. Mimi nimekupa muda, umesoma andiko, umeniambia sifai kufunga kichwa. Mimi sijafunga, nimechofanya ni kuvaa.
Kuna tofauti ya kufunga na kuvaa. Kuvaa nimevaa trouser, lakini kofia nimewekelea tu. Umeona hivyo? Na kuna kufunga, yani nimefunga mshipi. Sijawekelea, nimefunga. Na sisi alafu sikiliza sister, sisi tuna dini yetu na nyinyi mna dini yenu. Hiyo ni kitu ya kwanza unafaa ukumbuke. Na hii kofia kwanza Biblia inasema ni nini? 16:4 Lawi.
Walawi 16:4.
Sikiliza, sisi tunavaa nini? Imetajwa wapi?
Ataivaa.
Basi alafu naomba unipe 100 tumpe dada kinyozi ama kitambaa. Twende.
Kwa hapa tu next yake.
Aha.
Oh, ngoja kidogo.
Niweke tayari tu.
Acha niweke.
Niweke tayari hiyo.
Mwalimu, mimi wananyoa na nitamnyoa bure kwanza Jordan.
Hili hata ni mbili.
Weka mbili juu hata mwenzake nataka aniambie mbona ameshuka na Biblia inasema asishuke.
16:4. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Nini? Safi.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Ndio. Asante.
Atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani.
Nini? Safi. Hey. Hebu mpe sister. Ataivaa nini?
Kofia ya kitani ndio it is a turban.
Ndio hiyo unaiona?
That is not a turban you are wearing.
Ina lillahi. Mpe huyo sister mwingine basi kidogo. Huyo acha apumue kidogo.
Acha basi rudisha hii pesa.
Amesema acha aendelee kupingana na Biblia ndiye akuwe Mkristo mzuri.
Haya.
Dadangu kidogo na kuuliza swali.
Ehe.
Na unaitwa nani vile?
Kaa still, kaa still, kaa tu
Lydia.
Lydia.
still mahali ulipo.
Unampenda Yesu?
Kabisa.
Ni mwokozi wa maisha yako?
Si ndio?
Vizuri. Biblia inaposema mwanamke asishuke nywele, inasema uongo, inasema kweli?
Haya, nataka kuona the context yenye unaisema.
Mimi nimeuliza swali, nisikilize.
Lazima tuchukue kila kitu kwa context.
Ndiyo nasema hivi, narudia tena. Biblia inaposema mwanamke asishuke nywele, inasema kweli, inasema uongo?
Nataka usome hapo kwa context in the whole, usome before, after, we analyze what the verse, the theme. Kama ulifanya kizungu na ulifanya hata nini literature, there was something where it's called an extract. You read before, you read after, then you get the meaning of the text according to what the speaker was talking about. Nataka unisomee hapo, niambie.
Umemaliza?
Nisome, niambie nisome hapo.
Umemaliza? Narudia tena, nisikilize vizuri. Biblia inaposema mwanamke asishuke nywele, inasema kweli, inasema uongo? Hiyo tu. Yes or no?
Nataka unionyeshe hapo kwa Biblia tuisome in context, tujue alikuwa anamaanisha nini.
Na tukisoma, hebu mpe maiki huyo kwanza. 3:16 wa Timotheo wa pili kwanza basi. Unajua dadangu, mimi sitaki unipeleke huku nirudishe huku. Kanisani nimekaa. Nyimbo tumeimba. Tumekula damu ya Yesu, tumekunywa damu ya Yesu, mwili wa Yesu tumekula.
3:16.
Timotheo wa pili.
Kila andiko
Sikiliza sister, every scripture, not all scripture, every scripture.
lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho.
Ndio. Mpe maiki. Biblia inasema kila verse yafaa kwa nini?
Nataka kwanza tuendelee taratibu, nionyeshe hapo penye wanasema wanawake wasishuke, nionyeshe kwa Biblia.
Mpe maiki. 2:8 Timotheo.
Alafu isome in context.
Tunasoma in context. 2:8 Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 2:8.
2:8. Alafu hiyo sister isikilize vizuri kwa sababu hiyo inapita katikati.
Twende 9 inasema vivyo hivyo wanawake 2:9.
Ndio. Hata anzie 8 kwa sababu wanasema tuanzie juu kidogo tusianze chini.
Acha tuanzie juu kidogo.
Anzia 8.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Sikiliza hiyo sister, hakuna mwanamke kuhubiri kanisani. Kwanza ni marufuku mwanamke kuhubiri. Hata huyo pastor mwenye alikuwa jana anasema yeye ni mhubiri, ni marufuku kuhubiri. Yaani yeye anafanya haramu hadharani. Anapingana na Yesu mchana. Twende.
huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Wala twende.
Vivyo hivyo
Hivyo hivyo. Ati safi.
wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Sister, kwanza wewe unasikia kitu ya kwanza umefanya tu umevaa dress lakini bado hujamaliza kujistiri.
pamoja na adabu nzuri
Na uko na adabu nzuri, ndio.
na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele.
Asante. Ati mpe maiki. Unataka tuanzie wapi?
Haya, tuanzie 8. Therefore I want men everywhere to Pray, lifting up holy hands without anger or disputing. Also want the women to dress modestly with decency and propriety, adorning themselves not with elaborate hairstyles or gold or expensive clothes, but with good deeds.
Wewe uko na hela.
So, wacha nijibu. So, hapa inamaanisha instead ya kurely on
Subhanallah. Endelea sister.
Hakuna kitu.
Waislamu tulieni, hiyo iwahusu. Sister,
instead ya concentrating on making yourself outsidely beautiful, you should make yourself inner beauty.
can you repeat that verse?
Yes, that's what,
Repeat from 9. Repeat from 9.
from 9. And I want the women to dress modestly with decency and propriety, adorning themselves not with elaborate hairstyle or gold or pearls or
Can you relax, relax. Can you
elaborate hairstyle. Describe elaborate hairstyle at this point.
explain to me which point?
Yeah, describe, tell me elaborate hairstyle.
Ni wewe unafaa uniambie kwa sababu wewe unapinga.
Haya, sasa nina swali on the same, on the same.
Kabla hujauliza. Aha.
Sasa wewe unasoma kwa Biblia kuniapprove kwa point. Sasa wewe mwenye unasoma kwa Biblia, unaamini Biblia ni kweli?
Mimi mpe maiki huyo.
Yeah. Haya, nataka uniambie.
Si umpe maiki 22:9 Ufunuo. Mimi nakujibu pale.
Ufunuo 22 aya yake ni ya 9.
Alafu wewe mbona unanikimbia dada yangu na tunafaa tuende pole pole? Umeniuliza kama naamini 22:9 Ufunuo.
Inasema hivi mwalimu, naye akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Ehe. Ndio. Safi. Ndio.
Mimi ni wa mjoli wako na mandugu zako manabii na wa wale wayashikao maneno ya kitabu hiki.
Ehe. Kitabu gani?
Kitabu hiki Biblia, msujudie Mungu.
Kitabu gani? Safi. Mpe. Biblia inasema kama tunaiamini tumsujudie nani? Tumsujudie nani? Acha arudie tena. Mpe maiki. Najua hujasikia. Unajua hilo ni mpya. Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba. Hallelujah today in the name of the Lord. Hallelujah. Twende.
Na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki Biblia,
Ndio. Kitabu gani? Hebu tufungue uwanja kidogo inshallah.
maneno ya unabii wa kitabu hiki Biblia, msujudie Mungu.
Kitabu gani? Nini? Mpe chombo. Sister, tumsujudie nani?
Mungu kabisa, I worship my God.
Wewe unasujudu? Which way?
Hata hiyo verse tumesoma previously in First Timothy is talk about men lifting holy hands. Wewe uko na holy hands unaliftia Mungu.
Mimi
Wewe uko na holy hands unaliftia Mungu. Wewe unaabudu Mungu kuinua mkono.
nafanyaga hivi. Allahu Akbar.
Ai, uongo.
Sasa hebu subiri. Ngoja, huyu ndio hatadanganyana. Hebu tuweka sweta hapa. Unga swala. Ameinua nini huyu? Miguu, mikono.
Hajainua mkono.
Hebu acha nimkaribishe kwako, acha nimkaribishe. Unajua huenda una macho mzuri, inshallah taala. Hebu sasa ndugu yangu tuna swali. Kama imamu unaongeza ibada. Ehe.
Ah, hiyo si kuinua mkono.
Nikufa. Nasema hivi, sister.
Ah, kule.
Sasa subiri. Hapo inamaanisha kuinua mkono kwa ibada ama kama traffic?
Hapo umeshindwa.
Fungue uwanja, fungue uwanja. Takbir! Fungue kwanza uwanja. Sallallahu ala Muhammadi. Turudi nyuma inshallah, turudi nyuma uone sasa. Kanisa sasa wapi Abjal? Asikie, yani hebu mpe huyo maiki. Chukua maiki Hassan. Chukua maiki. Kunja tena kidogo kidogo sister. Sikiliza, tunatukuza Mungu hapa. Kunja ngumi Muislamu. Kohoa kidogo. Takbir! Takbir! Sister amesema tumeshinda, tumeshinda. Ni Mungu ameshinda, sio sisi. Yaani wewe unasema hiyo ni mambo ya kuinua mkono kuabudu. Nimekuuliza unasujudu? Mpe maiki. Chukua maiki. Unasujudu?
I worship my God the way it's stated in the Bible. Na unaweza soma pia Psalms 150 nikwambie
Ehe. Ehe.
the Psalm.
Sister, pole pole kidogo tu, kidogo.
Wacha nikusomee Psalms 150. Ah, wacha nikusomee.
Unasoma kabla ufike nisikilize.
Ah, wacha nisome.
Do you follow Psalms or you follow Jesus?
Wacha nisome Psalms 150. I believe in the whole counsel of the word of God. Wacha nisome.
Do you believe in Muhammad? Because Muhammad is counsel of God. Do you believe in Muhammad?
I cannot believe in Muhammad, I'm not a Muslim.
No! Mpe huyo maiki.
Haya, wacha nimalize kenye nasema.
Soma hiyo nikuoneshe kitu.
Wacha nimalize.
Saluni tunaacha kuenda.
Praise the Lord, praise the Lord in his sanctuary, praise him in mighty praise him for his acts of power, praise him for his surpassing greatness, praise him with sounding of trumpet, praise him with harp and lyre, praise him with timbrel and dancing, praise him with strings and pipe, praise him with clashing and cymbal, praise him with resounding cymbal.
Eh. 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 Aha. Thank you. Ubarikiwe.
Let everything that has breath praise the Lord.
Amen. Amen.
Praise the Lord. That's how I praise my Lord.
Amen. Amen. Maiki ni yako. Chukua maiki, mpe maiki huyo dada. Unaabuduia kwa kanisa kwa nyumba.
Kila mahali Mungu ako kila mahali, na abudu kila mahali.
Mpe maiki huyo tusome andiko moja. Mpe maiki huyo. 14:34 Wakorintho wa kwanza. Fanya haraka. Alafu huyo sister mwingine anaitwa nani huyo?
14:34 Wakorintho wa kwanza
Kuna 200 yako hapa kinyozi tunakupeleka sasa hivi.
inasema hivi
Kinyozi unaenda unyoe ukae kama mimi ama ufunge kitambaa. Maliza hiyo twende.
14:34,
Kama huyu sister.
wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Naye ni mwanamke. Kwa hivyo sister usikuwa unaongea kwa kanisa, malizia.
maana hawana ruhusa ya kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati, kama vile inenavyo Torati.
Maliza. Maliza, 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 maliza chini. Ndio.
Na wakitaka kujifunza neno lolote,
Sikiliza wewe sister, ukitaka kujua kitu yoyote, nani?
na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao.
Yaani uende ukajifunza kwa bwana wako. Marufuku kuongea kwa shukuru kwa mchango wenu wa kuja hapa na kwa pesa na wenye wana pia Allah atawapa inshallah. Wabillahi tawfik, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wewe sister ukuje mapema kesho kwa sababu nilikuwa kanisani kama wewe. Unajua mmetuibisha kwaya sana.